Nilikuwa nataka kwamba nilete wako. Fresh bosi wangu.
Ah, umesikia bwana kukosa.
Kimuvevo mwenyewe sasa.
Badilisha jina sio.
Umeikumbuka eh?
Ah, vipi? Huyu kijana shehu kana naye
Tayari, najua yule.
Subiri kwanza mpate busati.
Lazima kabisa nimepata sasa lazima chafuke chafuke.
Haya mabusati ya
Na Nsuli wa gharama.
msuri kwa gharama.
Sasa Mr. Nsuli, hapa pana mchongo. Vipi utakubali? Maana mimi nakuonea huruma zile kazi unazofanya za kuumiza nyonga Mr. Nsuli.
Katika suala la mchongo, katika michongo ambayo umenipa sawa. Lakini mimi nilikuwa nataka nijue ni mchongo gani?
Ni uchawi. Wewe hutaki kuingiza pesa Mr. Nsuli?
Si uongo.
Eti Mr. Nsuli.
Wajua nawaza kitu gani? Katika suala zima hasa la hiyo michongo. Shona?
Aha.
Na hiyo michongo yenyewe hasa.
Aha.
Suala linaloniwazisha mimi hasa ni kuhusu maslahi.
Aha.
Shasikia Kimuvevo?
Aha.
Haya, maslahi.
Maslahi. Kweli kila kitu maslahi.
Aha.
Lakini sasa mimi nataka nijue.
Aha. Aha.
Shanifahamu?
Yes.
Katika maslahi yanunichenjebulia hapo. Shanifahamu?
Yes.
Je, kwenye maslahi wenyewe sasa tukiingia kwenye upande wa maslahi. Kwa mwezi hasa walipa shilingi ngapi?
Hiyo pension yake kwa mwezi walipa milioni 5. Bila wasiwasi. Ukifika mwezi unalipwa mshahara wako.
Hanidanganyi huyu?
Si uongo.
Sikudanganyi.
Wazo sijaliafiki.
Liafiki Mr. Nsuli, wazo nzuri hilo. Aha. Aha.
Sasa tatizo kwenye hii kazi ya uchawi.
Aha. Kazi ya uchawi.
Tatizo wala nyama za watu.
Ah.
Hapo tu.
Usiweze kula nyama za watu. Watu wala nini? Damu. Je, kula nyama za watu? Usivungie hiyo, jibu kwanza swali.
Sasa kushanitisha Kimuvevo.
Si uongo.
Ah.
Na kushafanya kuogope, mimi itabidi nyanyuke.
Unyanyuke.
Mimi naona kama hii kazi ishanishinda.
Ishakushinda? Ka. Mimi nakupa mambo ni maslahi.
Mimi sijaliafiki hilo.
Unaliafiki?
Mimi naona bora niondoke.
Uondoke. Utakuja nikumbuka wewe Mr. Nsuli.
Ah, nini?
Utakuja nikumbuka mwaka mwingine. Mwaka mwingine Mr. Nsuli. Jamaa hataki kazi. Tutafanya nini?
Hataki kazi lakini tutamuonesha adabu.
Cha nitandike nilale hapa. Kesho ndo nikamalize vile vihogo vyangu. Kavikague. Ah.
Lazima tufanye kazi moja. Tufanye kazi kwa wote. Nimo.
Alala. Do. Hii ndoto itakuwa ina maana hii. Hebu acha niende zangu shamba. Da. Hey. Ile ndoto niliyoota itakuwa ina maana.
Si uongo.
Si bure bure, acha niende zangu shamba kwanza.
Lazima niwe mkoba ile jamaa. Yaani nimelimisha na mikoba yake naiba. Yes. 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 Yes, yes, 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 yes. Ah, Mr. Nsuli namwibia. Yes, yes, yes.
Kanganda Jinga kanganda.
Yes. Yes. Yes.
Kanganda huyo.
Si uongo.
Yes. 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 Yes.
Haya vipi?
Ah, kusone Mr. Nsuli.
Baba nyanyuka.
Aha.
Najua tuweza tena.
Aha.
Ule ujanja wote mimi nilikwambia Kimuvevo nakujuilia.
Aha. Aha.
Sasa sikiliza Kimuvevo.
Nakusikiliza.
Wafanya ni kwenye mkoba wangu.
Hapa nilikuwa natafuta changalawe cha kuchemsha.
Sikiliza nikwambie. Naota kuniroga.
Si uongo.
Na nilijua tu utaniroga.
Nataka simie huyo.
Na utanililimisha.
Nataka simie.
Si wewe kweli? Hasa kwa ina maana vile ulivyosema kama uchawi walipa.
Yes.
Kumbe walipa kwenye mashine ya muhogo.
Ah, ilikuwa natafuta kuchemsha tu Mr. Nsuli.
Adui nguvu za wenzio.
Ah, samehe tu Mr. Nsuli wewe.
Adui jasho la wenzio.
Ah, hii
Kumbe kweli
ilikuwa nataka tu Allah! Allah! Allah!